Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa neema yake siku ya leo. Kama utaratibu wetu ulivyo, tunaendelea na kipindi cha maswali na majibu. Tumepokea maswali mengi kiasi, ingawa sio yote yanayotokana na masomo tunayofundisha. Watu wanayapata maswali kutoka nje ya masomo, lakini kwa sababu ni huduma yetu ya kuyajibu, hatuwezi kuyakwepa, ingawa hayaendani na masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa wiki kadhaa wa kadha nyingi, nadhani karibu zaidi ya miezi miwili tumekuwa tukishughulika na kitabu cha Ufunuo. Lakini sasa kuna maswali nimeyapata ambayo tunayajibu. Naomba nianze sasa kujibu maswali haya. Swali la kwanza tumelipata kutoka kwa ndugu anayeitwa Mali Ngumu. Sijui anatokea wapi, Mali Ngumu Emmanuel. Yeye ameuliza kutoka kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 28, Samueli ya kwanza sura ya 28 na ule mstari wa 11. Mstari wa 11. Na swali lake linasema hivi, anauliza kutokea kwa mtu aliyekufa. Anasema mtu aliyekufa anapotokea anaitwa mzimu au vipi? Na ilikuwaje kwa andiko hili la Samueli ya kwanza sura 28 mstari wa 11 mpaka 19 ambalo linamhusu Samueli kuitwa na yule mwanamke wa uaguzi au wa kichawi. Sasa ni vizuri nisome Samueli ya kwanza 28 mstari wa 11 unasema hivi: ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Samueli alikuwa amepata changamoto. Tunajua Samueli alikuwa Sauli alikuwa amepata changamoto. Alikuwa amekataliwa na Mungu kwa makosa ya kinidhamu. Na wakati alipokuwa na shida alitaka kupata majibu kwa Mungu, lakini hakupata majibu kwa Mungu. Badala yake akaenda kwa waguzi, kwa wachawi, wale wanaopandisha pepo. Huyu mwanamke aliombwa ampandishie Samueli, maana ili akiamini Samueli anaweza kumpa majibu, maana amemuomba Mungu hapati majibu. Na kweli yule mwanamke alifaulu kumpandisha Samueli. Sasa swali, inakuwaje jambo hili? Je, lipo linaendelea, linajulikanaje katika Biblia? Nataka tu nikwambie hivi ndugu, kuhusu swali hili kwamba Agano la Kale lilikuwa limefunikwa mambo mengi sana, hayakuwekwa wazi. Mambo mengi katika Agano la Kale hayakuwa wazi. Kwa mfano, hata haya mambo ya mwanamke huyu, tunaona Biblia inasema wazi kwamba alikuwa na pepo. Maandiko ukiendelea kusoma habari yote inasema yule mwanamke alikuwa anapandisha pepo. Sasa pepo Kwa Agano Jipya huwezi kuhusisha pepo na mambo ya Mungu, havihusiani. Pepo ni pepo la shetani, mambo ya Mungu ni ya mambo ya Mungu. Lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa bado haijafunuliwa, kuna mambo mengine yalikuwa tofauti na tunavyoyaona sasa. Ndio maana tunaona hata Sauli anakwenda kwenye pepo kuomba Sauli ile roho ya Samueli itokee, na roho ya Samueli ilitokea ikajibizana na Sauli, kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa haijafunuliwa na mambo haya yalikuwa yanatokea. Lakini kumbuka kwamba ilikuwa ni pepo. Mungu aliruhusu hata mtu wa Mungu kuzungumza na pepo, na kupandisha pepo manake ni kwamba nguvu ile roho anaweza kuitoa ile roho ikaonekana, kama vile watu wale waganga wanavyoabudu miungu au wanapoabudu watu waliokufa, wanapandisha mapepo. Na wakati huo ilikuwa ni kupandisha pepo. Swali linasema sasa, mtu aliyekufa inakuwaje? Katika Agano Jipya jambo hili halipo. Hakuna mahusiano yoyote kati ya mambo ya giza na mambo ya Mungu ya roho. Katika Agano la Kale masharti haya yalikuwa hayana nguvu kama ilivyo katika Agano Jipya. Kuna mabadiliko makubwa sana katika Agano Jipya. Ndio maana tunasoma kitabu cha Korintho ya pili sura ile ya 6. Korintho ya pili sura ya 6 anasema mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Katika Agano la Kale mambo haya yalikuwa yanaweza kutokea, lakini baada ya Yesu Kristo alivunja mambo haya, hatuwezi kuyaona katika Agano Jipya. Na mtu akijihusisha na pepo, huyo anakuwa ni mwasi, amejiunga na miungu mingine ya shetani. Nadhani naweza nikajibu kwa ufupi namna hiyo kwamba jambo hilo katika Yesu Kristo halipo. Lakini wale wa mapepo wanaweza kupandishiana mapepo wao kwa wao. Tunakumbuka hata Sauli alipopigwa na kuwekwa gerezani pamoja na Sila, pepo lilikuwa linamwagulia shetani. Pepo lilikuwa linamsifu Paulo, linasema hawa ni watu wamishi wa Mungu. Ambapo mtu mwingine angeweza kushukuru kwamba linafanya vizuri, lakini Paulo kwa kujua kwamba hawezi kuhusiana na mapepo hata kama linasema kweli, alikemea akayatoa. Hatuna mahusiano, hakuna mahusiano. Swali la pili linatoka kwa ndugu Samson Petro kutoka Singida. Yeye ameuliza swali kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 8 na wa 9. Nao unasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Na ndugu Samson anauliza, ni nani hao watatu washuhudiao mbinguni na duniani? Kwanza hapa pana maelezo marefu. Mbinguni maana yake nini? Watu wengi tunapozungumza mbinguni wanaelewa kuna mahali fulani kule juu ndiko kunakoitwa mbinguni.
ambako wako hao wanaoshuhudia. Lakini kurudishe tu kwamba mbinguni, Biblia inaposema mbinguni ni katika ulimwengu wa kiroho, mambo ya kiroho, katika mambo ya kiroho, katika hali ya kiroho, ulimwengu wa kiroho kuna shuhuda tatu. Kuna washuhudiao watatu ambao wametajwa kama Baba na Neno na Roho. Tunajua Baba ni Mungu, Neno ni lina maana Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa ufupi naweza kusema Baba, Mwana na Roho wanashuhudia mbinguni. Na anasema watatu hawa ni umoja, ni umoja. Neno hili pia halieleweki vizuri katika Biblia. Mungu na Yesu na Mwana na Roho hawana umoja. Watu wanachanganya. Hebu nikurudishe katika lugha ya kibiblia. Hawana umoja, wao ni umoja. Mimi na mtu na mwingine na mwingine tukiwa wawili, watatu, wanne, watano, tunaweza kuwa na umoja. Lakini Mungu hana umoja. Kusema tuna umoja au wana umoja, manake wako watatu. Baba, Mwana na Roho ni mmoja. Kwa hiyo hawawezi kuwa na umoja, hawana umoja, ila ni umoja. Manake nini lugha hii umoja? Manake ni mmoja. Kabla sijaenda mbele nikupe kidogo maandiko haya ili kuthibitisha jambo ambalo najaribu kulieleza hapa. Katika Injili ya Yohana sura ya 10, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 30, mstari wa 30 unasema hivi: mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Hasemi tuna umoja, sio kwamba wana umoja, ila ni umoja. Pia katika Yohana hiyo 17 mstari wa 22, hebu sikiliza maneno haya: nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, yani wanadamu, amewapa wanadamu, ili wawe na umoja, wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Kama wangekuwa watatu, angesema wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Wao hawana umoja, wao ni umoja. Umoja manake ni mmoja. Baba, Mwana na Roho ni mmoja. Kwa hiyo hawana umoja. Sisi tunakuwa na umoja kwa sababu tunakuwa wengi. Mungu ni mmoja, yeye hana umoja, yeye ni umoja. Hii ndiyo lugha ya Biblia inavyojieleza, ambayo watu wengi wanashindwa kuieleza. Kwa hiyo hawa watatu katika tunaporudi katika lile swali sasa, waraka wa Yohana 5 mstari wa 8 anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Sio wana umoja, ni umoja, manake ni mmoja. Mungu Mwana, Baba, Mwana, Roho ni mmoja. Ndio wanaojulikana katika ulimwengu wa kiroho. Mstari wa 9 anasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Hawa hasemi wana umoja, anasema na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Wale wa juu ni umoja, hawa chini wanapatana kwa habari moja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Roho na maji, maji sio ni maji, maana yake neno. Maji maana yake neno. Biblia inaposema lazima mtu azaliwe kwa Roho na maji, watu wengine wanafikiri ni maji ya ubatizo au maji ya mtoni. Hapana, mtu anazaliwa kwa maji na Roho, manake maji ni neno. Katika Efeso sura ya 5 mstari wa 26 anasema analitakasa kanisa kwa maji yaliyo katika neno.
Kwa hiyo hapa tunaposoma Roho na maji na damu vinapatana kwa habari moja. Yaani Roho na neno na damu wanapatana kwa kazi moja. Kazi yake nini? Roho anatutakasa, maji yanatutakasa, yaani neno linatutakasa, damu inatutakasa. Tunatakaswa kwa Roho, tunatakaswa kwa neno, tunatakaswa kwa damu. Wanapatana kwa habari moja. Ndiyo maana ya andiko hili. Swali la tatu linatoka kwa ndugu Ezekieli Marashi ambaye nadhani huko Tabora. Yeye ameuliza kutoka Luka 21. Luka 21 mstari wa 32. Luka 21 mstari wa 32. Na swali lake linasema, Yesu alisema kizazi kilichokuwepo wakati ule hakitapita. Au alisharudi kwenye kile kizazi? Au alikuwa na maana gani Yesu aliposema katika kurudi kwake kizazi hiki hakitapita? Luka ameeleza mambo haya, alinukuu jambo hili na Mathayo alinukuu jambo hili, lakini pamoja na kwamba lipo katika Luka, kwenye Mathayo linajieleza vizuri zaidi. Mathayo linajieleza vizuri, ingawa ni somo lile lile, lakini katika kuandika Mathayo inajieleza vizuri zaidi. Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 34. Jibu lake ni hivi. Sura ya 24 Yesu alifundisha dalili. Walimuuliza swali, nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Alianza kujibu dalili mbalimbali. Alisema mtu asiwadanganye, kutakuwa na udanganyifu mwingi, Wakristo wa uongo, mtasikia tetesi za vita na mapigano, wafalme wakiinukia na kupigana na kadhalika na kadhalika. Lakini alisema hivi katika ule mstari wa 6 alisema hayo yote hayana budi kutukia, lakini mwisho wenyewe bado, manake haya yote sio dalili ya mwisho. Mstari wa 8 anasema huo ni mwanzo wa utungu, sio mwisho, ni mwanzo, ni dalili za mwanzo, sio mwisho. Hayana budi kutokea, lakini sio dalili za mwisho. Mstari wa 15 ndipo anaanza kueleza, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Wengine tunaposoma patakatifu wanasema ni Yerusalemu. Patakatifu ni kanisa. Chukizo la uharibifu ni mpinga Kristo atakayejifanya ni Mungu, ndio chukizo hilo la uharibifu, ambalo ni uharibifu mkubwa, mwanadamu kujiita Mungu, kufanyiwa ibada. Hilo ni chukizo la uharibifu. Litakaposimama patakatifu, litakapojiingiza katika mambo ya Mungu, litakapojihusisha na kanisa, ni kusimama patakatifu. Mtakapoona chukizo hili, asomaye na afahamu. Maana yake nini? Hiyo ndiyo dalili ya mwisho. Hiyo ndiyo dalili ya mwisho. Kuna kanuni ya mtiririko wa habari. Habari hii anaanza kufafanua hilo chukizo la uharibifu, kuendelea na mstari inayoendelea. Amefafanua hiyo dhiki ya mpinga Kristo itakavyokuwa, ambayo ndiyo dalili ya mwisho. Ukifika mstari wa 29 anasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile ndipo yanatokea kuzimika kwa jua na mwezi na nyota na mwana wa Adamu anatokea. Maana yake kwamba Yesu atatokea baada ya dhiki, baada ya mnyama, baada ya mpinga Kristo, baada ya chukizo la uharibifu, kwa mtiririko wa habari ulivyo. Mstari wa 32 anasema jifunzeni kwa mtini, jifunzeni mfano. Tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambue ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Hapa watu wengi wamekosea wakifundisha kwamba mtini ni taifa la Israeli. Kwa hiyo taifa la Israeli lilichipuka lilipoanzishwa mwaka 1948.
Na lilipochipuka basi walianza watu kuhesabu kizazi kile kwamba kisingepita. Maana wanasema kuchipuka kwa mtini ni mfano wa Israeli. Huo ni uongo, sio kweli. Wala hakuna Biblia. Sasa nikikurudisha katika lile andiko ulilolitoa wewe, ndugu yangu muuliza swali, wewe umetumia Luka 21 mstari wa 32. Lile ndilo linaonyesha hivi, mstari wa 22 unasema hapana, 32 sio 22. 22 anasema mstari wa 20 mstari wa ngapi? Wa 29, mstari wa 29 unasema, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote. Watu wanasimamia kwa Mathayo umetajwa mtini peke yake, lakini kwa Luka umetajwa mtini na miti mingine yote. Kwa nini? Manake mti wowote ule unapochanua ni dalili kwamba msimu fulani umekaribia, au mvua zinakaribia, au mavuno yanakaribia. Kuna miti inapochanua inaonyesha dalili fulani. Sasa watu wanafikiri kuchanua ni kutokea kwa taifa la Israeli. Hapana. Biblia inasema na miti mingine yote. Kwa hiyo sio Israeli, sio mtini. Wala mtini sio dalili ya Israeli. Kwa nini sasa alisema kizazi hiki hakitapita? Kulingana na mtiririko wa habari hii ni kwamba mtakapoona chukizo la uharibifu limetokea, kizazi hicho hakitapita. Huo ndio mtiririko wa habari ilikotoka na inakokwenda. Chukizo, mtakapoliona chukizo la uharibifu limetokea, kizazi hicho hakitapita. Sasa watu wamekosea, wanasema ni mtini ni taifa la Israeli kufanyika taifa mwaka 1948 ndipo walipoanza kuhesabu vizazi. Kizazi kimoja kinachukua miaka 30. Kutoka 48 wamehesabu miaka 30, Yesu akurudi. Wameongeza 30, Yesu akurudi. Wameongeza 30, Yesu akurudi. Ndio maana wanatabiri kurudi kwa Yesu, kurudi kwa Yesu, na Yesu haji. Kwa sababu chukizo la uharibifu halijatokea, Yesu hawezi kuja. Mtakapoona chukizo, kizazi hicho hakitapita. Na kizazi kwa kawaida kibiblia tunaona kizazi kina miaka 30. Na kizazi hicho hakitapita likitokea chukizo. Hatuambii itapita miaka mingapi, lakini tunaambiwa kizazi hakitapita. Kizazi hakitapita. Kwa hiyo nataka ndugu yangu ujue kwamba sio kwamba Yesu alirudi au alirudi katika kizazi kile, hapana. Tunangojea kizazi litakapotokea chukizo la uharibifu. Hii ndiyo maana ya kibiblia. Swali lingine linatoka kwa ndugu Yuda, anatokea kule Geita. Yeye ameuliza kutoka andiko la Danieli 7 mstari wa 13 na Ufunuo 1 mstari wa 7 na Zekaria 12 mstari wa 10. Na anasema hivi swali yake, umesema kuwa hakuna siku Yesu atakuja kuchukua kanisa. Sasa atakuja kufanya nini? Nadhani huyu ndugu hakunielewa kabisa. Mimi sikusema kwamba si Yesu hatakuja kuchukua kanisa. Nadhani alininukuu vibaya. Na Yesu atakuja. Na ameunganisha, amesema umesema kuna kuchukuliwa kwa mtu mmoja mmoja. Yesu atakuja, lakini nikikupa mtihani, nikikupa assignment, niseme nitafutie andiko linalosema Yesu atakuja kuchukua, sijui kama mtaliona. Sijui kama mtaliona. Biblia inaeleza habari ya kuja kwa Yesu, Lakini kuchukua, Biblia haisemi. Yesu atakuja, anakuja kufanya nini? Biblia anakuja kwa kanisa katika kwa sababu mbinguni. Kwa nini watu wanatumia neno atakutuchukua? Kwa sababu wanadhani mbinguni ni mahali fulani ambako tunahitaji kusafiri kwenda, lakini mbinguni sio hivyo. Fuatilia masomo yangu mengine niliyofundisha, mbinguni ni wapi? Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Hakuna mahali mbinguni. Mungu anakaa katika ulimwengu wa kiroho ulioenea mahali pote. Hutasafiri kwenda mbinguni, hakuna safari ya kwenda mbinguni ya kusafiri ukafike kama mahali kuliko jitenga, hapana. Kwa hiyo Daniel 7:13 alizungumza habari ya kuja na mawingu. Mstari wa Danieli 7:13 anasema, nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Watu wanasema kuja na mawingu ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Hapana. Mawingu katika Biblia ni kuja kwa utukufu. Neno mawingu, tunaposoma mawingu, sio mawingu tunayoyaona. Mawingu yanaashiria utukufu. Atakuja na utukufu, atakuja na mawingu. Huu nabii wa Daniel ulikuwa unazungumzia kuja kwa Yesu mara ya kwanza, sio mara ya pili. Sio mara ya pili. Na ukitaka kuthibitisha ni kwamba baada ya kuja na mawingu, mstari wa 14 unasema akapewa mamlaka. Akapewa mamlaka. Yesu alipewa mamlaka lini? Atapewa mara ya pili au alipewa mara ya kwanza? Akapewa mamlaka na utukufu na ufalme. Ufalme ulikuja lini? Utakuja au ulishakuja? Ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Tutamtumikia au tunamtumikia? Yesu alikuja kuanzisha ufalme au alianzisha ufalme au atakuja kuanzisha ufalme? Unabii huu haukuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili, unahusu kuja kwa Yesu mara ya kwanza alipokuja kuanzisha ufalme na mamlaka na kununua kabila zote na lugha na jamaa na taifa. Hata kuja kufanya mambo hayo atakapokuja mara ya pili, hapana. Huko ni kuchanganya maandiko. Na ukisoma Ufunuo 1 mstari ule wa 7 ambao pia ndugu yangu umeweka pale, ule mstari wa Ufunuo 1 mstari wa 7 unasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam. Huu mstari umenukuliwa kutoka kwa Zekaria 12. Ni nukuu. Hiyo ni nukuu ya manabii wadogo. Nabii Zekaria 12 mstari wa 10 anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Mstari wa 12 unasema, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao, na jamaa zote. Ule ni mfano. Zakaria, nataka nikwambie, Zakaria ni nabii mdogo.
Ni nabii aliyetabiri. Manabii wadogo ni manabii waliotabiri ujumbe wa muda mfupi, sio muda mrefu. Kwa hiyo huwezi kuelezea habari za mwisho wa dunia wakati wa kuja kwa Yesu ukitumia manabii wadogo, unakuwa umepoteza maana. Zekaria hakutabiri habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Zakaria alitabiri habari za kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Ndio kanuni ya manabii wadogo ilivyo. Habari za kuja kwa Yesu mara ya pili zinapatikana kwa manabii wakuu, sio manabii wadogo. Na anapozungumza habari mstari huu wanasema unahusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Mstari wa 10 nasema nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema. Watu wanazungumzia habari ya mwisho wa dunia wakati wa kuja Yesu mara ya pili. Je, Yesu alileta neema lini? Neema ya Yesu ililetwa lini? Italetwa mara ya pili au ililetwa? Je, neema italetwa mara mbili au ilikwisha kuletwa? Huko ni kuchanganya maandiko. Yesu alipokuja, Zakaria anatabiri kuja kwa Yesu na kuleta neema. Na neema ililetwa na Yesu. Wala Yesu hataleta neema, alileta neema. Sura ya kwanza ya Yohana, sura ya kwanza ya Yohana tunasoma ule mstari wa 16 na 17, anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. 17, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Je, Yesu ataleta tena neema mara ya pili? Hapana. Yesu hawezi kuleta neema tena mara ya pili. Alileta neema, haleti mara ya pili. Kwa hiyo Zekaria hazungumzi habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Neema ilikuja mara ya kwanza, ndipo alimwaga neema. Ile mstari 12 mpaka pale mwisho anasema kila jamaa peke yake, wake zao peke yao, ni watoto peke yao, wanamuombolezea, watamuombolezea. Watu wanasema wamebadilisha maneno haya, wanasema Yesu atakapokuja jamii ya wana wa Israeli ndipo wataanza kumuombolezea Yesu aliyemchoma. Wanajitoa, wanasema sisi mataifa mengine tusio wa Israeli hatuhusiki kumchoma Yesu. Waliomchoma ni Wayahudi, ndio watakaoomboleza, wanajiondoa. Lakini Biblia inaposema wataomboleza, kuomboleza maana yake nini? Leo kumwabudu Mungu, sisi sote tunaomwabudu Mungu tunamuomboleza Yesu Kristo. Sisi ni waombolezaji. Neno kuomboleza katika Biblia lina maana gani? Kumwabudu Mungu, kumlilia Mungu. Je, tunajitoa mataifa kwamba hii inawahusu Wayahudi, sisi hatuombolezi, hatumuombolezi Mungu? Swala la kuomboleza sio letu. Kuomboleza kunakosemwa hapa ni ibada ya kulia Bwana. Watu wanamuombolezea, kumuombolezea Mungu maana yake nini? Ni kumwabudu Mungu. Kwa hiyo sio ya Wayahudi, sio ya wana wa Israeli. Anaposema watamtazama waliyemchoma, watu wanageuza maandiko, wanasema mataifa hatukumchoma, waliomchoma ni Wayahudi, ndio watakaoomboleza. Ni ukosefu wa kulijua Biblia. Tuliookoka tunaomboleza, na wote wanaoomboleza ndio Israeli wa Mungu wa kweli, ndio waombolezaji wa kweli, ndio waabudu wa kweli. Kila mtu peke yake, wanaume peke yao, wanawake peke yao, watoto peke yao, kila mtu peke yake tunamwabudu. Alikuwa anazungumza, anatabiri kuhusu ibada. Biblia inatuambia ibada ni ya mtu binafsi, sio ya jamaa, sio ya ukoo, sio ya familia. Kila mtu peke yake anatakiwa kumwabudu Mungu, anatakiwa kumuombolezea Mungu. Watu wamegeuza maandiko, wanakataa, wanasema watakaoomboleza ni Wayahudi, sisi hatuombolezi. Ni kuikosa lugha ya Mungu. Kila anayemwabudu ni muombolezaji wa Mungu. Na Zakaria alikuwa hatabiri habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Alikuwa anatabiri wale walio ambao wataokolewa na kifo cha Yesu Kristo. Kama ni kuchomwa, kama waliomchoma ni Wayahudi, sisi wote tumehusika.
Kwa nini leo watu tunasema, kwa nini leo watu hata ungekwenda kwa mtu mjinga kabisa asiyejua neno, hata mtu wa kijijini, hata asiye na elimu, ukimuuliza utamwona anaomboleza, anasema Yesu Kristo uliyekufa kwa ajili yangu, dhambi zangu zilikuua, ulikufa kwa ajili yangu. Je, alikuweko? Alikuweko huyo mama anaelia? Au wewe unaposema Yesu alinifia mimi, dhambi zangu zilimua, ulikuweko? Ulikuwa na dhambi wakati ule? Ulikuweko wewe? Si walikuweko Wayahudi peke yao? Kwa nini leo unasema Yesu alikufa kwa ajili yetu? Kifo cha Yesu Kristo kufa msalabani, alikufa kwa ajili ya ulimwengu, waliokuwepo na wasiokuwepo. Waliabudu wale, waliomboleza wale, na leo tunaendelea kuomboleza. Tutaondoka na watakao kuja baadaye wataendelea kuomboleza, wataendelea kulia kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi zangu. Leo watu wamegeuza Biblia, wanasema watakaoomboleza kwa kumuua Yesu ni Wayahudi. Ni kuharibu neno la Mungu. Kwa hiyo mistari hiyo ya Danieli inahusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Na ulisema, kwa hiyo ulisema Yesu hatakuja. Yesu atakuja. Atakuja kwa kanisa lake. Lakini niambie, anakuja kufanya nini? Biblia inasema kuja kwake Yesu tutabadilishwa tufanane naye. Tubadilishwe tufanane naye. Tutakaa wapi? Atatuchukua kutupeleka wapi? Kwenye mbingu kule juu. Ile mbingu kule juu ni mbingu ya mwili. Mungu hakai huko juu, ndugu yangu. Kule juu unakotamani kwenda kule juu, kule juu Mungu hayuko. Mungu yupo katika ulimwengu wa kiroho, na wale wanaomwabudu Mungu wanamwabudu Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Wale Bwana atatuchukua katika ulimwengu wa kiroho, sio kutupandisha kule juu. Hayo ni mafundisho ambayo hayaendani na neno la Mungu. Umeuliza pia ndugu yangu Yuda kutoka Geita habari ya baragumu, sura ya Ufunuo 9 mstari wa kuhusu baragumu ya 6. Hili sitalijibu, fuatilia somo langu ambalo nimefundisha kuhusu baragumu zote 7. Nimefundisha mihuri 7, baragumu 7, vitasa 7. Utalikuta YouTube, utapata ufafanuzi wa hizi, sitarudia. Tena umeuliza swali lingine la mwisho ndugu Yuda, umesema kama anayenyakuliwa mmoja, kama ananyakuliwa mtu mmoja mmoja, je, ufufuo litakuwa zoezi la kufufua wenye dhambi tu? Hukunielewa pia lugha yangu. Sikusema ananyakuliwa mmoja mmoja, hapana. Tusipindishe maneno. Nilisema kuchukuliwa, nilisema tunaondoka au tunachukuliwa mmoja mmoja. Unapokufa tunasema amechukuliwa. Sisemi amenyakuliwa. Hapana. Wewe umeingiza kunyakuliwa. Mimi sijazungumzia habari za kunyakuliwa. Nimesema kwa Bwana tunaondoka kila siku. Anaondoka mtu mmoja mmoja, anachukuliwa mtu mmoja mmoja. Leo ukisikia mtu amekufa, Wakristo wanakufa, wapagani wanakufa, wenye dhambi wanakufa, watakatifu wanakufa, ni kuchukuliwa. Tangu mwanzo wa dunia watu wanakufa, wanachukuliwa mmoja mmoja, lakini mwisho kuchukuliwa kwa kanisa bado. Kuchukuliwa kwa kanisa ni mwisho wa dunia, baada ya dalili hizi zote, chukizo la uharibifu kutokea, ndipo utakuwa mwisho wa kanisa. Lakini sasa sio mwisho wa kanisa, ni mwisho unamkuta mtu mmoja mmoja anaondoka, mtu mmoja mmoja. Wewe ulisema ananyakuliwa mmoja mmoja. Sasa zoezi la kufuka litawahusu watu gani? Sikuzungumza habari ya unyakuo. Wakati wa kufufuka, ufufuo utawahusu watu wote kimaandiko. Wenye dhambi watafufuka wakati huo huo, na watakatifu wote tutafufuka kwa wakati mmoja. Wote tutafufuka kwa wakati mmoja. Nikupe andiko kwa haraka. Yohana 5, ukisoma Injili ya Yohana 5 mstari ule wa 28. Msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka. Wale waliofanya mema ufufuo wa uzima, wale waliotenda mabaya ufufuo wa hukumu. Je, kuna ufufuo ngapi hapo? Ni ufufuo mmoja.
Wa wema na wabaya, wa wenye dhambi na waliookoka. Waliotenda mema ufufuo wa uzima, waliotenda mabaya ufufuo wa hukumu. Ufufuo ni mmoja kwa watu wote. Wengine wanasema watafufuka watakatifu kwanza, watabaki wengine. Hapana. Na wengine ameuliza, je, ile kule kuta na umeeleza pia lile neno la kwamba hatutawatangulia. Paulo alipofundisha habari ya kwamba hatutawatangulia, alikuwa anazungumza kama Yesu atakuja, wale walio hai hawawezi kuondoka wakawaacha walio makaburini. Ndio maana alisema tuliosalia wakati wa kuja kwa Yesu, tuliosalia hatutawatangulia wale waliolala. Yaani sio kwamba walio hai wakati wa kuja kwa Yesu hawajafa, watatangulia waondoke, wawaache walioko makaburini. Hapana, hatutawatangulia. Maana yake tutakwenda, tutaunganika wote pamoja. Ndio ilikuwa maana ya Paulo. Katika Matendo ya Mitume 24, nisome andiko la mwisho. Matendo 24 mstari wa 15 unasema hivi, 15, ninatumaini kwa Mungu ambalo hata hao nao wanalitazamia, ya kwamba kutakuwa na ufufuo wa wafu wenye haki na wasio haki pia. Kutakuwa na ufufuo, yani mmoja wa wafu wote, wenye haki na wasio haki. Kuna mafundisho yanayogawa kwamba wengine watafufuliwa, wengine watabaki. Hapana, sio kweli. Sio kweli. Ufufuo ni mmoja. Hatutawatangulia, tutaungana pamoja, waliokufa na waliotangulia kufa na walio hai wakati wa kurudi kwake Yesu Kristo. Swali la mwisho umeuliza, umesema na kuokoka kwa moto manake nini? Hukutoa andiko, lakini najua ni kitabu cha Korintho ya kwanza 3 ule mstari wa 12, 13 nadhani 15 na kuendelea. Yesu hakusema kuna watu wataokolewa kwa moto. Anasema, Paulo ndiye anafundisha, kuna watu kazi zao tusipoiweka kazi zetu vizuri, kazi zetu zitateketea. Utapata hasara kwa sababu kazi zako zilikuwa za ovyo. Hata kama Mungu atakusamehe, hata kama Mungu atakuokoa, hata kama utaokoka, ni kama umeokoka kwa moto. Kama kazi zako zimeteketea, si ni kama umeokoka. Kama utaneemeka kupata uzima, ni kama. Ametumia neno kama, uelewe vizuri lugha. Hajasema utaokoka, kuna watu wataokoka kwa moto, hajasema hivyo. Kama kazi zako zimeteketea, ni kama umeokoka kwa moto. Mungu awabariki. Nadhani maswali niliyokuwa nayo nimeyamaliza kwa namna hiyo. Mungu akusaidie kama utakuwa umepata jibu lako au bado hujapata, lakini nimejitahidi kukujibu kama ilivyo. Labda kwa lile la nimesisitiza habari ya umoja wa Mungu mbinguni ni wapi, unyakuo. Nimeeleza habari ya unabii mfupi na mrefu. Manabii wadogo hawatabiri habari za mwisho wa dunia, manabii wakuu wanatabiri, lakini wale yule aliyetupa maandiko ya Danieli ametupa na Ufunuo na Zakaria. Zakaria ni nabii mfupi, unabii mfupi, hatabiri mambo ya mwisho wa dunia, alitabiri mambo ya mwanzo, ni mwanzo wa kanisa, ni kuja kwa Yesu mara ya kwanza, sio mara ya pili. Tusipozingatia hizi kanuni, tutapata maana tofauti tofauti za kutupoteza. Tusome Biblia kwa kufuata kanuni, tutapata maana iliyo halisi. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Amen.